Maroho yote, takasa nyumba zao, takasa watoto wao, takasa ndoa zao, kazi zao, takasa huduma zao, takasa roho zao, takasa Bwana, kwa waweke huru Baba, juu ya utakaso wa damu yako, damu ya utakaso, damu ya utakaso, kijito cha utakaso, tunajichovya Baba katika kijito cha utakaso, tukatakasike mili yetu yote iliyotenda dhambi kwa maroho za mila na madesturi. Kuanzia sasa kaweke utakaso, kaweke utakaso ndani ya roho za watoto wako, ukawafungue Bwana, ukawaponye juu ya utakaso wako, ukawaweke huru juu ya utakaso wako. Kila maroho yasiyokuwa yao yatoke kwa kutakaswa, yatoke kwa damu ya Yesu. Baba Yesu, Baba Yesu, pitisha ufagio kwa ile ndoa iliyojaa uchafu, pitisha ufagio, pitisha Baba damu yako ikawa ufagio kwa hiyo kazi, kwa hiyo familia, kwa hiyo roho. Damu yako ni kama mama, damu ya Yesu ikawa ufagio, damu ya Baba ikawa fagio, fagia magonjwa, fagia magonjwa, fagia magonjwa, fagia yote, uchawi wote ukafagiliwe, maroho yote yakafagiliwe, majini yafagiliwe, talaka fagia Baba, mapepo yafagiliwe, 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 kila roho sasa ikafagiliwe ndani ya mwili wako, kila takataka ulizochanjwa, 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 kuna Mungu, hiyo damu yake inafagia chanjo za uchawi, chanjo za ukoo. Kuna mtu pale kwa boma lenu kulikuja mganga, ukachanjwa nyote, ukarogwa nyote, ukachanjwa nyote. Hiyo roho sasa, hiyo roho sasa, hiyo roho sasa inaondoa, inaiondoa, inaiondoa ndani ya mwili wako, inaondoa sasa. Kuna mganga alikuja akawazamisha, akawalisha vitu, akawanyesha maji. Huyo si mganga, aliwafunga, alifunga ile boma, alifunga ile boma. Kuanzia sasa kila roho iliyowekwa kinyume chako tangu ukiwa mdogo, ayayayaya, ninaiondoa kwako, ninaiondoa kwako, ninaiondoa kwako, iondolewe, iondolewe.
Katika jina la Yesu.
Ripapapapapa. Kuna mganga alikuja pale kwako, kuna wengine hata walikuwa watoto wadogo, naonyeshwa hii roho. Kuna mtu hapa, kuna unabii wake, wakati alipokuja kuganga ule mgogoji, ukalishwa vitu, mganga akachimba shimo akawaingiza nyote pale, hiyo familia hati inafunguliwa. Na katika kuchanjwa, kile kijembe kilichotumika kilizikwa pale kwa ile shimo, na nywele zikajiweka pale kwa ile shimo. Baada ya hapo kukamwagiwa mchawi, wakazika hilo shimo. Oh Jesus, huu ni unabii wa mtu unamwendea, kwa sababu Bwana umeona na uko tayari kumfungua. Basi hakujua, maana alikuwa katika hali ya kwamba alikuwa hajakombolewa na wewe, na ndio maana unatoa unabii huu. Maana wengine walikuwa watoto wadogo, wengine walikuwa hawajajifahamu, na ndio maana hiyo roho Baba umeiona leo, wacha ikatoke, wacha ikatoke, wacha ikatoke, wacha ikatoke. Toa hiyo maroho, toa hiyo maroho, yakatoke Baba ndani ya mwili wake, yakatoke kwa hiyo tumbo, yakatoke hiyo maroho Baba, yamemsababishia hata hajafanikiwa, yamemsababishia hajafunguliwa, yamemsababishia visirani, imemsababishia visirani. Inaing'oa, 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 inaing'oa hiyo mapepo, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo maagano ya vijembe, hiyo maagano ya matawi, hayo maagano yatang'olewa, inang'oa hiyo roho, inang'oa hiyo roho uliyowekewa, uliyowekewa ya kukataliwa hata na watoto, ya kukataliwa hata na ndoa, ya kukataliwa hata na maisha. Ninaing'oa sasa, ninaing'oa sasa, ninaing'oa sasa, ninaing'oa, ing'olewe, ing'olewe, yasong'olewa ile kipepo ikang'olewe, ile matawi yakang'olewa, yakang'olewa, yakang'olewa kwa watoto.
Fanya unahangaika. Hiyo roho ndio imefanya mambo yako yamekwama. Oh Jesus. Oh Baba. Mamako alifanyiwa na hiyo spirit ikakuingia. Oh, wazazi wako walifanyiwa hiyo spirit ikakuingia. Ninakuondolea hiyo roho leo. Ninaondoa hiyo roho leo. Naondoa hiyo roho leo. Naondoa hiyo roho. Waliopelekwa mizimuni walikuwa ni familia yako, ilikuwa ni damu yako. Leo ninasema kila roho iliyowekwa kinyume chako usioijua inakukatalia hiyo roho sasa ninaikamata. Kamata kwanga, kamata kwanga, kamata kwanga, kamata kwanga, ikamatwe, ikamatwe, ikamatwe. Etatata, etatata, ninalikamata ile jipepo, ninalikamata. Ndio hiyo, ndio hiyo, itolewe kwa mwili wako, kwa roho yako. Saa zingine huwa inaenda mbio, saa zingine huwa inapasuka, saa zingine mwili wako unaisha nguvu, saa zingine unakuwa na mawazo, saa zingine unakosa amani. Hiyo ni mapepo, hayo ni maroho, hayo ni maagano yakamatwe kwenye miili yao. Kamata, fanya msako, ukitoa hiyo mapepo, fanya msako, kamata huyo mama, kamata huyo kijana, kamata huyo mama, kamata hiyo kwa wazee, kamata, kamata, kamata. Natuma msako, iwe watoto wako wako hapa ama hawako hapa, familia yako iko hapa ama haiko hapa, uko kote, iko kote. Hiyo mazingira ya hiyo familia, kuna watu ambao hata wa leo hawajaamini Yesu, maana wamekulia kwa ile mazingira, na unawaombea ili wafunguliwe. Ninasema na wao, ninasema na wao, ninasema na wao. Kuwa na imani mama, twende kiimani, tuwafate, tuwafungue watoto wetu, tuwafungue ndugu zetu, tufungue familia yetu, tuwafate huko. Mungu ametupa nguvu, tuwafate huko, tuwafate walioshikwa mateka na mapepo, walioshikwa mateka na ulevi, walioshikwa mateka na wanawake, walioshikwa mateka na maroho za usherati na maroho za mipango ya kando, tuwakomboe, tuwakomboe, wakakombolewe. Komboa hii familia, komboa mama, umepata nguvu, umepata uwezo, yajiachilie, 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 pepo litoke, pepo litoke, pepo, pepo. Ninaona inakutazama wewe, maana unamwombea, inakutazama, elitoke, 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 choma huyo, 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 choma, choma, uchawi, choma, maroho, choma, majini, choma, mapepo, magonjwa, choma hiyo, kila roho ya kesi vibaya, choma, kila roho ya shetani, chomeka, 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 uchawi, chomeka, marohani, wow, choma. Mungu ananionyesha kitu. Baba ananipatia unabii mwingine. Kuna watu wa kwenu, kuna watu wa kwenu walikuwa wanafanya ushirikina, walikuwa wanapiga makayamba pale. Naona kuna kinu kiliwekwa, kuna tunguri ikawekwa maji, yakawekwa kwa ile kinu. Wale waliokuwa pale wakarushiwa yale maji, yalikuwa na uchawi, yalikuwa na maroho. Haukuwaijua ndiyo chanzo cha kuamini ushirikina, na hiyo roho ikakuvamia. Hata saizi umeokoka, lakini unakaa ni kama ambaye mtu hujaokoka. Hiyo roho ni lazima niing'oe. Uone utukufu wa Bwana, uone miujiza ya Bwana, uone matendo ya Bwana. Hayo maroho ya makayamba, hayo maroho ya waganga, hao wateta, inavuruga, inavuruga, inavuruga hiyo, inavuruga hiyo, inavuruga hiyo, kila pepo iliyoingizwa kwa mwili wako pasipo kujua, kuanzia sasa ninaitoa, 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 itoke. Wewe umeokoka, wewe umeokoka, wewe umeokoka, usiandamwe na hizo roho. Wewe umeokoka, usiandamwe na ushirikina. Wewe umeokoka, usiandamwe Toa uganga, toa hiyo maganga, yatolewe, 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 yatolewe. Masai, ripapapa, rinanana, mapepo, watoto, mapepo ya mashia, Lobos. Kuna maroho yalitajwa pale, manyama. Kila pepo alikuwa na jina lake, sijui manyama gani, sijui tukozee, sijui ni vipi. Kuna vitu naonyeshwa. Oh Jesus. Kuna watu walipelekwa ziani, kuna watu walipelekwa maziwani, pelekwa ziani. Oh Jesus, oh Jesus. Walikuwa kukiongelewa hiyo sherehe, sherehe ya kichawi. Watu wanakalishwa wote, watu wanakalishwa wote, wanamwagiwa maji, kumebaba. Ayayayayaya, kuna vitu naona, kuna vitu ninaona, vitu ninaona vilivyofanyika kitambo. Mungu ananionyesha, Mungu ananionyesha kwamba kuna watu walikalishwa. Ile ilikuwa sio makayamba. Na ndio maana kuna watu wameokoka lakini wanakaa ni kama hawajaokoka, maana yale maroho hayajatoka yote ndani ya mwili wako, maana hujatolewa unabii wako, na kile kitu kikijulikana siri yake huwa kinalipuka ndani yako. Maana mwenyewe alikuwa amejificha ndani yako, alikuwa anafanya kazi yake ndani ya mwili wako. Ndio maana ukijaribu kufanikiwa hili, walioko ndani ya mwili wako wanakataa hiyo kazi nzuri, wanakataa hiyo ndoa nzuri, wanakataa upate amani kwa sababu ya yale maroho yaliyowekwa kwa sababu umeokoka. Ayayayaya, ninayakosesha kazi, ninayakosesha kazi, ninakosesha kazi, maana ninaachilia moto ndani ya mwili wako, ninachoma hiyo maroho, ninachoma hiyo maroho, ninachoma hiyo maroho, ninayachoma yote, ninayachoma yote, ninayachoma yote, ninayachoma yote, hayo mapepo sasa, ninayachoma yote, hayo maroho sasa, ninayachoma yote. Lazima mutoke, mupende msipende, hapo sio kwako, hapo sio kwako, hapo kwa huyo mama, hapo sio kwako, hapo kwa huyo kijana, hapo sio kwako, hapo kwa huyo mzee, hapo sio kwako. Hiyo roho ing'olewe, hiyo roho ing'olewe, lazima tuing'oe. Toka, toka ndani yake, toka wewe, toka wewe, toka wewe, wewe marohani, wewe marohani, sina marohani, sina marohani, tunaing'oa, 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 sina marohani, jina la baharini, jina la baharini, tunaing'oa, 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 tunaing'oa. Inakukosesha maisha yako, inakukosesha hata ndoa yako, leo ninaing'oa. Inakukosesha baraka zako, ninaing'oa. Hata ukifanya huduma unarudi nyuma. Ripapapa, huyo ni jina, jina marohani, jina marohani, jina marohani. Ripapapa, baba, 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 baba. Pepo hilo leo tumelijua, leo limelipuka, limelipuka, limejulikana, limejulikana. Hilo la Ukambani limejulikana, hilo la Dodoma limejulikana, hilo la kila Lipaya Lomana limejulikana, limejulikana. Hilo majina yanayotuma kwa mili ya watu, ya Wakikuyu, kwa Wajaluo, kwa Wakamba, kwa Wakisii, kwa Waluhya, hilo majina yanayonenewa na machupa kuanzia leo yakamate. Kila jina, kila mchawi aliyehusika, awe ni Warabai, awe ni Wacholi, awe ni Wakambe, awe ni Wakisii, awe ni Wakikuyu, awe ni Wameru, awe ni Wakalenjin, kila mahali palipo na ushirikina, tunaondoa hiyo roho ya ushirikina, madhabahu za ushirikina. Yaani umeokoka lakini yanakuvuta nyuma, ukijaribu kung'ang'ana yanakuregesha nyuma. Leo tunamalizana, leo tunamalizana, leo tunamalizana, leo tunawaendea, leo tunawaendea wakiwa ndani ya mwili wako, lazima watoke. Wakiwa kwa familia, lazima watoke. Wakiwa kwa watoto, lazima watoke. Wakiwa kwa mwili wako, lazima yatoke, yatoke yote, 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 yatoke yote. Yatoa, Hakuna lisilowezekana, hakuna lisilowezekana. Weka imani, weka imani, kuna vitu vinatendeka. Weka imani, weka imani, kuna kazi inaendelea. Weka imani, kuna watu wanararuliwa. Weka imani, kuna watu wanararuliwa, majina yanararuliwa, uchawi unararuliwa, waganga wanararuliwa, mapepo yanararuliwa, yanararuliwa. Malaika Mika anararua, malaika wa Bwana wanararua, wanararua hayo mambo yaliyokataa yanaliwako yanakamatwa, yakiraruliwa, yanakamatwa, yakiraruliwa, yanakamatwa, yanakamatwa kwa jina la Yesu. Weka imani, kila pepo, kila madhabahu, kila uchawi unararuliwa, unaondolewa, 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 unaondolewa.
Katika jina la Yesu. Haleluya Baba.
Waliotafuta pesa naonyeshwa hii nyingine kwamba kuna mama hakuwa mchawi,
Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Bwana.
lakini alikuwa amechukia familia yake,
Ndio Bwana.
alikuwa amechukia hiyo familia, akasema radi niuze mbuzi, niko radi niuze mbuzi, lakini watanikoma.
Ndio Baba. Yes. Ndio Baba. Yes.
Naonyeshwa huyo mama, huyo mama namuona,
Ndio Baba. Yes.
niko radi tena nikosana.
Ndio Baba.
Kuna watu hapa walikosana na wao na kuna wengine walikosana na wazazi wao.
Yes.
Ninawaona, nawaona katika ulimwengu wa kiroho, nawaona.
Yes.
Kuna mzee alimtamkia baba yako, mwingine alitamkiwa babu yake, akaambiwa ikiwa hili shamba mpaka unapakana na hapa,
Yes. Ndio Bwana. Yes. Yes.
utaniona wewe na familia yako, utaniona wewe na familia yako. Tengeneza maiki vizuri, rika papa. Akaambiwa hivyo,
Yes.
akaambiwa babu yako akakosana, huyo mzee alikufa, lakini kile alichozika kwa hiyo shamba usiku
Ndio Baba. Yes.
saa 6 na dakika 47
Yes. Ndio Baba.
akafanya vituko mzee na wamama wengine wawili wakawa watatu.
Yes. Ndio Baba.
Kuna wengine walikufa, wengine hawajakufa. Hasira ikawaka.
Ndio Baba.
Ninaonyeshwa kuna watu sahihi, hata boma la boma mahali kwa jirani yako hauongei, hauongei, hata baba yako na mamako hawakuwa wanaongea.
Yes.
Hiyo roho imekuwa ikikuandama,
Ndio Baba.
unapigwa na makosa usiyoyafanya.
Yes.
Angalia situation yako ya maisha. Cha maajabu imekuja kuataki mpaka watoto wako. Wengine walikosana na wao sababu ndogo tu, mbuzi zilienda kukula mahindi, maneno yakaongelewa, lakini hayakuisha.
Ndio Baba.
Wakasema hilo boma nalifinika
Yes.
na sitaki kuona mwangaza kuanzia watoto wake hata wajukuu.
Kosa kujua kile kilichoendelea.
Ndio Bwana.
Kuna vitu vilivyoendelea hata mamako huenda hajui. Hizo ndizo zinaitwa madhabahu,
Ndio Bwana.
hizo ndizo zinaitwa maagano yaliyowekwa watu waliochukia familia yako.
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
Kuna watu umejaribu uwapende mpaka roho yako imekataa, unajiforce kuwapenda, lakini ni kwa sababu kuna kitu kulikuwa na chuki zamani.
Ndio Baba.
Wengine baba zetu akarogwa, akaambiwa watoto wako, watoto wake wa huyo mama wasiwaolewa,
Ndio Yesu. Ndio Bwana.
na hata wakiolewa hakuna amani,
Ndio Yesu.
amalize wanaume wote. Bwana, ukiwa unanionyesha hili, ina maana kuna sababu ya kuwakomboa.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Mzee umerogwa, ni kipi unakipanga kifanikiwe?
Ndio Yesu.
Hakuna, maana umefungwa baba, umefungwa
Ndio Yesu. Ndio Baba.
baba. Natuma roho ya msako ya ukombozi, haijalishi ni nani baba, haijalishi ni wakina nani, haijalishi ni madhabahu gani, haijalishi ni uchawi gani, haijalishi ni mdomo gani, haijalishi ni neno gani, haijalishi ni mambo gani, ninatuma msako, kila aliyefunga, kila aliyefunga, kila aliyefunga, ikatoke, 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 tunayatoa, tunayang'oa hiyo madhabahu yaliyozikwa, tunayang'oa madhabahu ya manyumbani, madhabahu ya mashamba, ya madhabahu ya midomo, madhabahu tunayang'oa, madhabahu hayo, madhabahu tunayang'oa, tunayang'oa, tunayang'oa hayo maroho, tunayachoma, tunayachoma hayo maroho yaliyotamkiwa wazazi wetu yakatuandama hadi sisi kuanzia sasa, kila karama.
Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba.